Umesikiaje hiyo?
Halo. Umesikiaje?
Nataka pesa.
Sasa we imagine unasikia hawa ni watu wa zamani watafuta notilia,
Yes, mzee. Walikuwa wanatafuta nini? Alafu ukuje 2022
alafu bado unakuja kusalimia salimia watu Nairobi.
ati unasalimia watu ati huyu ni brother yangu.
Unafaa kwanza upige ngotole bombo clat.
Ching ching.
Chingling ndio inakula sahi.
Kutoka 19 before
Wakati wa Firauni
wakati wa Firauni
na wakati wa Yakobo
hauwezi kunywa mkojo wa Firauni bila ching ching.
hauwezi hiyo biashara ifanyike. Sasa kwa hiyo story mzee, iko ka benki fulani
Mm. A ching ching.
watu wameenda pale wameweka pesa yao, inaitwa First Community Bank.
Saa hii hata si first. Hiyo ni the last community bank.
Imekuja Last Community Bank. Watu wamewekeza pesa zao pale nini.
Yes.
Yuko mzee mmoja kwanza alikuwa amepiga pale, amevaa ameweka ndevu zake, anasema, amesema
Ni mzee anakaa kona milioni zake kadhaa. Pesa yangu.
beza yangu iko hapa, mabilioni ya pesa iko hapa, mimi nataka kukuchukua kama 200, 300, 400,000.
Yes, mzee. Ya pesa. Mimi nilikuja hapa saa 6, saa 12.
Saa 12 anapatia mimi 30,000.
No, alisema 6.
20.
6K.
Alimpa 20, wacha kubusi.
Ya kwanza no, saa 12 alikuja akapewa 6. Akarudi akakuja kama saa 6 6.
Kwani ni kiombe? Unajua kiombe? Ile wamama wanafungaga pesa hivi kwa kapadi hivi.
Ile ya pole pole.
Kuna mwingine anafunga hivi, anafungilia tena pesa hivi.
Ile chini ya maji.
Yaani unapeleka pesa benki.
Yes, mzee.
Hiyo benki kwanza. Kuja hapa hiyo First Community, kuja hapa.
Hamwezi lichezea watu.
Lala chini kwanza mtu apige, alafu mtu ape pesa ya watu, mmepeleka kuficha wapi?
Ati system.
Mnaficha pesa ya watu.
Atunaambia tu ni system.
System gani?
System ya wiki 2.
System kwani inakula pesa? Si nadhani naumwa na virus. Mnafungilia pesa ya watu wazima kwa kipali na mnasahau ni wapi?
Wewe. Pigwa ngotoni ya wewe.
Ah, watu hayuko serious.
Bro, mimi naweza imagine nimechukua pesa yangu kama milioni kama 10.
Sasa ngoja tuende kwanza na details.
Yes. Yaani
Walakini ile mambo nimejionea leo mitandaoni. Yaani mzee amepeleka pesa yake, imani yake yote kwa hii benki. Alafu anaambiwa leo utaweza kutoa imani kidogo ya sita.
ga chukua viazi.
Alafu alikuwa anataka 500,000 afanye vitu zake, akapatiwa 6,000.
Amesema gari zake zimesimama, biashara imesimama
Ingine akakaa kutoka saa 12 mpaka saa 4 ama saa 5 akapatiwa 20,000 na akapewa receipt.
mpaka saa 6 tena. So alipewa total of 26. Mpaka alionyesha kabisa
Akasema hii ndio ile receipt wamenipe. Sasa unajua hiyo pia, hebu niambie mtu wa PR anafanya kazi gani hiyo sasa?
kwa hiyo bankeria.
Kukuja kuexplainia watu pesa mahali ati pahali imani yote iko. Unajua hii si ati ni kiombe. Unajua kiombe? Kiombe ni ile wamama wanatoaga ile ya soko ati ile chama.
Chama.
Ile mama mmoja amezima simu na alishika pesa. Mnaenda kumtafuta mpaka kwake. Hii ni bank.
Hii ni benki iko CBD, imeuma CBD.
Tena iko town CBD. Hiyo biashara mimi imenichemusha.
Alafu unakuja unaambiwa kuja kesho. Kwanza waliambiwa iko na technical issues.
Ati after 48 hours tutakuwa tumesuluhisha, system is down.
Sasa imekula wiki ngapi?
Mimi najua leo kuna watu watalala hapo nje. By kesho asubuhi ile mambo itakuwa inachemka hapo.
Milioni 20 atunaniambia hauna.
Ati nime deposit 20 million.
Unaniambia ati technical issues.
Alafu unaanza kuniambia nita withdraw 5. Kwani mimi ni girlfriend yako unanitumia M-Pesa?
We, unanipangia maisha na pesa yangu
Ai! Mimi nataka kutoa pesa yangu nende nikafanye vitu zangu.
ndio nilete nyingi.
Alafu unaanza kuniambia unanipa kidogo kidogo. Kwani mimi ni girlfriend yako?
Hey, pesa yangu.
Yuko mwingine sasa mama anataka kulipa school fees ya watoto. Ulimuona huyo mama?
Huyo masa hata smile. Karibu hata apige ule reporter.
Anacheka nini? What is there to smile about?
Karibu apige ule reporter kofi kabisa. Namwambia utakuuliza maswali mingi, pesa kuna.
Mimi.
Bana toka pesa bana. Bana toa pesa.
Nataka pesa. Wapi pesa?
Hiyo ndio topic.
Mzee anasema anataka pesa.
Pesa.
Wapi pesa? Sema wasapere wangekuwa wameweka pesa yao kwa hiyo benki.
Yeah.
Wangekuwa hiyo tayari saizi ingekuwa imeng'olewa mpaka dirisha.
Wangewadhoko. Ule manager alikuwa anajaribu ku explain pale.
Na nikuulize pesa hiyo imeenda wapi?
Yes, mzee.
Hebu nijaribu nifafanulie tu pesa ya pesa imeenda wapi?
Pesa. Pesa.
Pia nyinyi ni watu wa kuficha pesa kwa M-Shwari.
Mmetoa pesa kwa pesa mmeipeleka
Ama mmefuliza mpaka pesa ya wateja?
Hey! Lakini bro, pesa wamepeleka wapi lakini?
Hiyo ndio kitu inanishtua.
Wanasema technical issue, lakini bro, technical issues inafaa kuwa hours.
Bana, iko mtu lazima amedance.
Iko bosi
Iko bosi mmoja amedance pesa ya wananchi.
ama Kuna mabosi walicollide
Ama kuna mwingine aliomba loan excess.
excess
Ama waliweka betting ya wakabetia Man U.
wakafanya ile forex akapigwa alem.
Wakabetia Man U ikagongwa angotheta.
Ama kuna pia boss aliamua akasema sasa mimi nilikuwa nimeshikilia, wacha ning'oe yangu, aendelee tuone.
Withdraw pesa yake yote.
Sasa ikakuwa imekatwa miguu.
Hebu dance, akamwambia hebu dance nione.
Hebu dance tuone. So umesema wewe ndio boss.
Ewe, mambo imechemuka hapo.
Yes. So wacha tuwapatie masiku, lakini tunataka pesa.
Wanataka pesa.
Wananchi wanataka pesa yao.
Lakini niliona kama wa boss wa CBK, mzee governor wa CBK amesema kama hamuna pesa kuja hapa mkope, mjifunge kitanzi na hii makaratasi, mjitie kitanzi kabisa, muandike mkataba, tuwapatie pesa kidogo ya kuchezea float, musign bank mmeuza kidogo, mwende mka withdraw watu.
Yes. Ongeeni na mimi. Muume kabisa. Alafu msainile. Yes, mzee. Muende mpatie watu pesa.
Wakaja withdraw. Mambo ichemuke kabisa.
Yes. Lakini mzee, apart from that mtandao imekuwa hatari.
Yes, please.
Nimeona Eliud amekuja.
Mzee Kipchoge.
Lakini nimejiuliza number one champion boy.
Marathon number 1. Yes, please. Yes, please.
Lakini kuna kitu imenishtua. Nimeona Eliud amekuja, bali mimi nilikuwa na expect manze, kwa sababu ule ni hero manega. Ule ni hero manze, hata si Kenya tu, the whole world.
He's a hero, yeah. Yeah, man. Mana global.
Mana global, mpaka ndege mpaka samaki wanamsikiza.
Umejuaje?
Si mimi ni mjanja.
Okay.
Yes mzee.
Yes, please.
Lakini sasa amekuja pale JKM na expect manze huwa kuna wale wase wa kudance wale nini.
Ule apendangi mbwembwe. Ningekuwa mimi ndo nimeshinda hiyo kitu.
Onge.
Ningekuwa nimeita watu paka kwa village yetu.
Lakini last time venye ile time alikuwa kwa ile mambo ile ingine ya kwanza, ile mbia ya kwanza.
Yes, please. Ni kama tena watu walimuitia M-Pesa sana, hataki mambo yao sahi.
Sasa alikuwa na mbwembwe. Mimi na expect hata si lazima yapende. Mna Shuventoel, mnajua ana land saa fulani.
Yes, please. Yes, please.
Hiyo ni hero wetu. Sasa tunampangia sinema moja safi pale JKIA.
Tutafanya, nadhani sherehe zote wamesevia Miguna Miguna. Anakuja hii mwezi.
Oh.
Wamesema sherehe zisikuwe tena mingi.
Double man.
Yule mambo atakuja double, anakuja tarehe 20.
Ule double.
So nadhani mbwembwe zote watu wamesema hiyo nguvu.
Huwezi linganisha Miguna na huwezi linganisha Miguna na Eliud Kipchoge.
Huwezi enda airport mara tatu. Wamemiss Miguna.
Huwezi linganisha ati Miguna. Miguna yako
Mimi sitaki kuanza kesi na Miguna. We, mimi namuogopa saa hii. We.
Miguna abaki pale Twitter.
We.
Huyu ni champion boy.
Umesema Miguna ako chini, hebu sema kwa maneno yako.
Ako chini ya maji.
Kwa faida ya mtazamaji, umesema Miguna ako chini.
Ndio nasema ako chini ya maji.
Ako chini kabisa.
Ako under fire.
Hiyo.
Huwezi leta mambo ya Miguna na Eliud.
Kwa faida ya mtazamaji, jitie kitanzi dufla.
Ndio nasema hakuna kitanzi. Huwezi weka Eliud hapa na uweke utaje jina ya Eliud na utaje ya Miguna, hapana.
Gani ya maana?
Eliud. Eliud. Hey.
Miguna ako chini.
Kwanza big up on yourself Eliud. Sasa hivi unajua amevunja rekodi yake.
Ndio anakula saa hii duniani.
Alivunja rekodi yake. Yaani inamaanisha lazima watu wakamwavunje rekodi ambaye alijivunjia ndio sasa wakuwe kwa hiyo Guinness kabisa. Na unajua pale unakula fulusi kama haijavunjwa.
Kweli.
Unaendelea kukula fulusi tu. So hata saa hii mpaka saa hii unajua Bolt by ndio ako na ile nyingine ya 100.
Yes, please. Alafu lakini naona kijana wetu Omanyala anakuja anaikaribia ama hajanusa?
Omanyala anaenda fiti. Atayuma. Ano atayuma.
Kaima?
Atayuma vile anapiga tizi na vile ako na dedication ya kupiga tizi.
Akiuma hiyo ndugu yangu sasa mimi wa Jamaica sasa itabidi wajifunze Kijaluo.
Sasa wakuja sasa waonge Kiluya.
Nitakuwa naongea tu Kijaluo nikikutana na hao mabeste zangu.
Omera. Zinade.
Nitakuwa nawachenjia hiyo ndio nakula, unajua ni maana global. Itinade.
So but anyway,
Watim nango bwana. Koro idwar nango.
Yes man.
Iluonga ang'o?
Lakini mzee wewe unakuanga linguistic eh?
Na mimi nilikwambia maana global. Nikiwaambia maana global, najua kitu yoyote iko hii dunia wanadamu wanaongea, mimi naweza ongea. Lugha ya ndege tu ndo nataka nijifunze na ya samaki. Nikijua hizo mbili, mumeisha.
Kuna wale jamaa
Hiyo najua hiyo, hiyo najua.
hebu piga. Ile wale jamaa nini wa Thong Nation. Wanapiga.
Hello.
But anyway mzee, jamaa amerudi.
Yes, please.
So welcome back Eliud.
Yes, please.
Hiyo story pia nimeona kwa mtandao imekula. So ni hatari sana.
Mambo iko best.
Yes mzee. Mambo imekuwa mingi sana kwa mtandao leo.
Sasa nimeona pia ule kijana anaitwa Bahati, msanii wa aliaga upande ile ya gospel.
Aliaga.
Nikamwambia akuje pande hii ingine, akuje tudansishe hawa.
Aliaga akaweka aga.
Yes, sasa akaanguka hii MP.
Akaanguka MP.
Akaona kuliko ajitie kitanzi atafute strategy ya kukuja na marasta.
Ameweka demu mwingine hapo.
Unajua kule anasema eti kama huna swaga weka rasta nongwe.
Weka rasta. Ngongwe. Kama una rasta weka kata.
Gatambe.
Weka katambe.
Sasa amekuja na rasta, lakini sasa hii rasta yake tena amepakia kiwi, ameiwekea fence ya kiwi.
Amempiga Elianto colored.
Ameiwekea fence ingine hivi ya kiwi. Madrid Bahati amechukua hiyo kiwi ya watoto wake ya shule akawekea rasta zake hivi fence.
Amepiga.
Sasa rasta zake zinaanzia kama hapa. Alafu ameweka mandevu, unajua ananga ndevu zake zinakuwa tu kidogo hivi.
Amepigwa Elianto, amepigwa Elianto colored.
Kama zile anaona tu ndevu kidogo kama twa juku. Sasa ameishikanisha hivi.
Manze paka nimeshindwa kwani baa amemea ndevu na siku moja. Yanakuwa na hizi ndevu kama hizi zako kabisa.
Mimi Bahati sijamuelewa kwa sababu tena hii ngoma ametoa video ni kali. Lakini maofiki anazigonga ka anaangusha chini ki. Ka ki na ingine ka.
Ai. Lakini pia kuna demu ameweka pale.
Ni kifaa?
Ana katika paka nikajiuliza. Umesema huu ni Bahati ama unajua nikaangalia tena nikasema huu ni
Sijaielewa mzee. Hii ndio ile kitu ulikuwa unasema utaongelesha nation, hii ndio ile ulikuwa.
speak. Bahati speak. Lakini anakuwa na masinema.
Bahati. Bahati umenishinda.
Hai, umenishinda. But welcome back.
Yes, please. Welcome.
Lakini anafaa sasa kuja ongea na sisi manyota wa kileo.
Kuja kuongea na mimi ni kuintroduce the world ingine to dance kwa sababu tunataka tu dance.
Nimeona wale mademo walikuwa wameweka pale ni wa dancehall kabisa.
Wachana hiyo muziki unaimba ya kusema vipi. Hiyo video ni video ni kali, ngoma umewekelea ngoma ya 2%.
2% na video.
98%.
Mama.
Best in the world.
Umesema amepiga Elianto yake safi.
Kiwi yake amepiga Kiwi Nation mpaka hapo.
Ame extend kiwi.
Unaleta kikombe tu. Unaleta kikombe ni kwa nini?
We. Sasa kuna story nyingine pia imenikatia kwa mtandao mzee.
Yes.
Ule Ben Pol hataki kusonga.
Kwa nini?
Hataki kukubali ameachwa.
Anakwamilia mama.
Amekwamilia mama kama kupe hivi. Yaani mpaka nashanga sasa hizi ni.
Anakwamilia Analisa.
Anakwamilia Analisa manze sasa.
Piga yeye kwanza alem.
Hiyo usimpige hiyo.
Mpige ile wewe unajua ndio uko na beef na yeye. Ndio anakwamilia mtu wako.
Nampiga. Piga nakwamilia bibi tena si uliachwa. Ukiachwa achika.
Achik.
Sasa tena saa hii una juzi tulikuwa tuna celebrate mambo ya divorce. Ati tena nimemuona kwa interview ati anasema ati kwa kulingana na side yake na watu ambaye koti ambaye alifanya, ati hiyo story ya kusema ati divorce imeisha, yeye hajaona hiyo story kama hiyo, hana ripoti yote.
Ana complain eh. Yes, please.
Sasa mpaka mimi nikaanza kujiuliza, okay, ni ripoti hajapokea ama ana assume ripoti? Unajua kuna kutopokea ripoti na kutoamini ripoti ambayo umepokea.
Yes, please.
Na ama kutoamini.
Yes, please.
Yaani ile hutaki kuamini tu story imeisha.
Kwa sababu mama hawezi kuja na hawezi fabricate kitu kama hiyo.
Hapana, ai, kama haijaisha haijaisha, kama imeisha ni kama vile wewe ulikuwa ulisema pale yako imeisha na ikakuwa kuna vitu vingine huwezi fake.
Yes. Yes. Imeisha, haiwezi kuwa tena ijaisha. Hawezi. Vitu kama hiyo ukisema imeisha, imeisha.
Sasa wewe kijana
Wewe. Unaona mimi yangu ilisha vizuri. Nimeshasikia mimi nikiangalia mambo tena.
ulimaliza.
Imeishia hapo.
Sasa una dance kabisa.
Na sasa niko vizuri. Hata karibu nilete tena mtu wangu.
Karibu mu introduce
Very soon. Tuko kwenye final.
another alemiation.
Not another, the only one.
Mama.
Nikileta another huyu sasa utaniletea tena kesi ingine yenye sikuwa nayo. Uniwache nikitafuta Moreno Ocampo.
Sio ni Simba. Maana Simba.
Wewe usisi, wewe na ume wewe mpaka unasema utatolea mama wimbo wewe.
Sasa usinitangaze.
Na si ulikuwa unasema tutamwandikia wimbo vile unampenda mpaka mbavu inakuuma.
Yes mzee.
Asipo post Instagram siku mbili unasema unataka kumtafuta mpaka kwao.
Lakini bora sipo post manze inanikatia. Na muombea tu apatange bundle na wifi isiwe katika huko. Ndio apate nini? Mambo ya internet kabisa. Nilikuwa nasema story mzee.
Yes, please.
So mimi nataka ku advise ule kijana wa pale kule Tanzania kule.
Tanzania.
Wewe wachana na hii mambo. Hii mambo ishapita ile mipaka ya kurekebisha. Hakuna mambo ya reverse hapa.
Saizi mambo hakuna, iwezekana tutaki kusikia mambo yako.
Hakuna mambo ya reverse gear. Na tukikusikia na reverse gear tutakupiga. Kupiga alem.
Yes.
Hata kurudi na ile ya nini ile. Ile ya Bakawola.
Anataka kuja na ile bakawala.
Anataka parking, anataka kuleta na parking sasa.
Yes, kuja na Angodhita.
Hapana. Sasa ni hivi, fronta fronta fronta.
Yes, please.
Mimi sasa ndio niko na through pass. So wachana na hiyo biashara kabisa.
Kabisa imekushinda, imekushinda.
Ulilemewa, ulikuwa na mbio mingi. Mbio za sakafuni?
Uishie ukingoni.
Asante.
Yes, please.
So wewe tusahau.
Iko mzee mmoja wa Las Vegas pale alisema tumtumie salamu, anaitwa sasa na ile jina yake inakuja kama hiyo Vegas. Yeah.
Yes, kuna jamaa fulani anaitwa Loki.
Anaitwa ama anaitwa Aleki.
No, anaitwa Loki. Kuna boy fulani anaitwa Loki alisema pia tum shout out.
Wa wapi?
Sio huko kwetu Gwenka.
Oh, ni wa Gwenka. Okay.
Yes man.
Yes,
Anaitwa Loki. Anapenda hii show.
Alafu big up sana wase wa Houston pale. US of A.
Kuna jamaa pia anaitwa Joyfred leo alikuwa anasema anaitwa nani ule
Kuna mmoja pia ule alikuwa leo na producer wa show.
Sean Kingston.
Walikuwa pale Wilson Airport, walikuwa wametoka Mandegele kidogo pale, anaitwa Musungu.
Walikuwa wanapanda Mandegelia. Musungu.
Yes, Musungu.
Big up na Musungu.
Yes.
Huyo pia ni hatari, hata amecomment pale nimemwona.
Yeah, amesema ametuma salamu pale.
Lakini karibu tena wamalize nini producer. Producer amesema amefika huko alikuwa anasikia Shekla.
Oh, ndege imepiga makona mingi.
Imefika makona mingi akasema tena maisha.
Ndio ilikuwa angle hiyo. Anyway, waendelee kusubscribe kwenye Buga na Sosoria.
Yes, hii ndio show kubwa sasa hii manze, Hii ni ya kinyota.
Ndio inakula saa hii. Ndio ina wasanii wakubwa ambao wana dominate industry kwa udi na uvumba.
Yes mzee. Kwa kila hali na kwa hali na mali.
Yes, please.
Yaani sisi ndio top ranking, sisi ndio top layer.
Ndio tunakula saa hii. Yes, please.
Yes mzee. Na show ni off radar.
So big up on yourself one more time.
Na mzee una meremeta kutoka uende ile kitu ya jana ile kitu.
Off radar there. Ninasikia vizuri bro, unajua siku hizi hakuna pressure, pesa ni mingi. Hakuna mtu ananisumbua eti roho inadunda dunda usiku, hapana.
Yes mzee.
Nachungwa vizuri, nalishwa vinono.
Alafu kuna kitu ulikuwa umeniambia leo, umesema kuna kitu unataka kufanya pale Kasavera ya kufa mtu.
Nataka kuwekelea bash moja pale ya ajabu.
Yes mzee.
So tukutane, yani kuanzia saa hii tukutane pale tupige sherehe.
Pale.
Kwa sababu leo sitaingia, lakini kuanzia kesho nitaingia kidogo, tupange pange sinema kidogo, tu dance kidogo, kwa sababu sasa ni tunaingia festive season. Yes, please.
So lazima pale it happen kwa ku happen.
Yes, please.
Yes mzee.
So big up on yourself one more time. All the off-roader family.
Big up everybody man. Yes man. Hii ndio show kubwa.
Best in the world.
Asanteni sana kwa kuendelea kusubscribe pale. Naona tunanywesa.
Kaboom. Kaboom.
Yeah.
Badness. Producer, kata hii mawaya stima izima mwingi.
Asanteni. Acha tuwapige applause.